Naam, tuko hapa timu Malenga Wakaya, wananiita Abdulkarim Kuchengwa, ukipenda Malenga msema kweli. Na kama kawaida mambo mazuri na Radio Kaya. Niko na mwenzangu pia hapa.
Fatma Natasha, ukipenda Malenga mwenye sauti ya ninga, aka Anti Tobobo.
Na pia ukipenda Anti Tobobo. Yaani na siri ya hilo jina Anti Tobobo, mimi najua, hakuna mwingine anaijua. Na kipindi cha Malenga Kaya ni kipindi ambacho kina mashairi mazuri mazuri, matamu matamu, waghani wazuri wazuri, si kwa sauti, si kwa sura, yani si kwa heshima, si kwa adabu, kila kitu huwa kizuri ndani ya Radio Kaya.
Masha Allah.
Tumebarikiwa alhamdulillah. Tuna kila sababu ya kujivunia sisi kama timu Malenga wa Kaya. Nawaambia basi leo tuna utamu kidogo hapa, nataka kionjo muonje angalau, kwa sababu nikikutilia kibakuli tele nakuwa usikuonjeshi bali nakulisha, lakini leo nakuonjesha. Tuko naye hapa Bint Athman, eh?
Binti Abdallah.
Bint Abdallah, ukipenda mwanamkuu kutoka maeneo ya Vanga kule kisiwani, watu wa visiwani visiwani hawa. Nikisema visiwani, unajua kuna waghani ambao ni wazuri na mahiri walioshamiri, wana utamu.
Kwetu huko Abduli.
Kwenu tangu lini wewe?
Kwetu pale kwa mama Vanga.
Wewe kuna sikinango wewe. Ehe. Sasa basi Binti Abdallah, twende kazi.
Naam.
Najua kuna shairi hapo, tuonjeshe angalau watu wasikie utamu wa mashairi.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Ni mimi malenga wako Binti Abdallah, niko nalo shairi lake Aisha Athman lisemalo imetupotea dira, waja tunaangamia.
Ya Rabbi.
Wenzangu, hiki kimako, hebu tukimakieni, jamii twenda kosiko tena tutahadharini. Imevunjwa yote miko ilokuwepo zamani, imetupotea dira, waja tunaangamia. Makubwa masikitiko, kiingia mavazini, kwa valiwa miraruko, eti nayo ni fasheni. Kwenye sitara hatuko, twajifanya majinuni. Imetupotea dira, waja tunaangamia. Rijali kupaka piko, nyayo hadi utosini, na kichwani ni misuko, utadhani zaituni. Wanamuiga Wanjiku kwa kuzivaa herini.
Ya Rabbi.
Imetupotea dira, waja tunaangamia. Nao banati kusiko wazivalia bikini, hakika tena haiko ya mili yao thamani. Imevunjwa yote miko ya mabibi wa zamani.
Ya Rabbi.
Imetupotea dira, waja tunaangamia. Hofu jamani haiko kwa Mola wetu Manani, twafanya mabadiliko milini pia surani. Tuendako jamasiko twajitia lawamani. Imetupotea dira, waja tunaangamia. Maisha ndugu kivuko, tusiwe hayawani, tumezidi ni vituko, hatuna na ihsani. Maisha ni mtaziko, binadamu tuchungeni. Imetupotea dira, waja tunaangamia. Tutarudi tutokako, tukumbukeni jamani, kuepuka masumbuko, tujikite ibadani. Tusiendeni kusiko, tutajitia motoni. Imetupotea dira, waja
tunaangamia.
Na peperusha angani sauti kwa umakini.
Marhaba.
Sijiulize ni nani, ni mimi wako hayuni. Natokea kisiwani kule Vanga samakini.
Ya Ya Rabbi, imetupotea dira waja tunaangamia.
Imetupotea bila hoja tunaangamia.
Niliposema kionjo, jamani, ametujazia bakuli tele. Nadhani umeridhika mpenzi mtazamaji wa Radio Kaya, mpenzi msikilizaji wa kipindi cha Malenga wa Kaya. Sauti tamu kama hiyo kutoka kule maeneo ya Vanga kule. Natasha, wasemaje Natasha?
Mabruk, ama niseme mashallah, marhaba.
Sema marhaba. Ah, binti, asante sana kwa shairi lako hilo, shairi lake Aisha Athmani. Asante sana kwa maghani yako, maghani wako, tumependa waghani wako, na Mwenyezi Mungu azidi kukujaza, kukupa nguvu, kukupa afya, uweze kuwa kati ya wale malengo wanaotajika katika kaunti nzima ya Kwale, Mombasa na Kenya kwa jumla.
Allahumma amin, Allahumma amin.
Nasema asante sana, tukutane katika kipindi cha Malenga Kaya Jumapili ijayo tarehe 14. Usikose wewe.